Huku suala la utekaji nyara na mauaji yakiendelea kuzua tumbo joto nchini, viongozi wa makanisa kutoka eneo la Ukambani chini ya mwavuli wa shirikisho la viongozi wa kidini wamejitokeza na kuvinyoshea kidole cha lawama taasisi mbalimbali zinazotarajiwa kutetea haki za Wakenya kwa kufeli kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Many institutions in our country are not diligently performing their role. Kenya has lost its voice in holding to account politicians, leaders, and the public servants. The public is crying out about abductions and the disappearances of our children.
Wakizungumza baada ya mkutano wao mjini Machakos, viongozi hao wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki, wamelalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, hali ambayo wanasema imepelekea vijana wengi kuendelea kuhangaika kwa kukosa nafasi za ajira.
The cost of living is high and many young people do not have jobs. The business environment has become unfriendly with corruption on almost every door one knocks. Something needs to be done to restore hope and sanity and bring the most needed change. We call upon the national and the county governments to rise up and address these issues to seize the pain and the concern of many Kenyans.
Viongozi hao sasa wakitaka serikali ya kitaifa na zile za kaunti kushughulikia changamoto zinazowakabili Wakenya.
As a church, we are rising up and will proactively take up that position and live up to the calling. We will diligently play our watchman's role and participate in bringing hope to our country and the region.
Na kuhusu kuendelea kutengwa kwa jamii ya Wakamba, viongozi hao wamewataka viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Ukambani kulegeza misimamo yao ya kisiasa ili kuafikiana na serikali ya kitaifa kwa manufaa ya wenyeji wa eneo hilo.
We need to call the Kamba leaders in politics to come together and have mercy and concern about the people in the region. Unless we have strong muscles of the politicians, therefore, our society cannot be healed. We will continue suffering.
Victor Kayanda, Undugu TV.